Ni washukuru sana Azam TV katika kisiwa chetu hiki cha Pemba, hususan kwenye wilaya hii ya Chake Chake, kwenye mgodi huu wa Azam TV kwa kutimiza mwaka mmoja. Binafsi nimekuwa ni shahidi kuona kwamba wateja wameongezeka, hata na mimi ni mteja, nafurahia sana vipindi vyao, hususan katika tamthilia ile ya Kombolela. Nimekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi wa kisiwa cha Pemba kuendelea kuiunga mkono Azam TV, kuweza kuangalia vipindi vyao, lakini pia kununua ving'amuzi vyao. Kwa kweli ni burudani ambayo inapendeza katika kisiwa chetu hiki cha Pemba. Mwamko wa wananchi umekuwa ukiongezeka siku hadi siku, kwa sababu tunaona Azam TV katika eneo lao zima la michezo. Kwenye michezo kama tunavyoona wananchi hususan vijana ni wadau wakubwa wa michezo. Kwa hiyo kupitia Azam TV wananchi wamekuwa wakihamasika katika kufuatilia Azam TV. Lakini mimi mkuu wa wilaya niendelee kuwahamasisha wanunue ving'amuzi kwa wingi waweze kufaidika katika maeneo mbalimbali yakiwemo burudani, michezo, habari na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo. Katika kisiwa chetu cha Pemba, kwanza Azam TV waendelee kujitangaza. Tunaona kwamba katika wilaya yetu hii ya Chake Chake kuna maeneo bado hawajafikia, kwa maeneo yale ambayo yako nje ya mji, lakini kwa upande wa wilaya nyingine, kwa mfano Micheweni, mimi nilikuweko Micheweni miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo tuone kwamba kuna maeneo ambayo yanahitaji kufikiwa, kwa mfano Maziwa Ng'ombe, Kiuyu Mbuyuni. Kwa hiyo Azam TV waendelee kujitangaza ili kuweza kuwapata wateja wengi, lakini pia kila mara waendelee kutoa elimu kuhakikisha kwamba zile changamoto ndogo ndogo za mtandao basi wanaweza kuzifanyia kazi.
Tumejumuika leo hapa na uongozi wa Azam TV Pemba kuja kusherehekea mwaka mmoja kwa ufunguzi wa biashara yao hii. Tunaamini ni mwanzo mzuri, ndani ya mwaka mmoja wamejipatia wateja wengi kabisa kwa Pemba. Katika ving'amuzi yote ambavyo vipo kwa Tanzania, basi Azam TV naamini kwa Pemba hapa ndio nambari 1. Tushukuru sana kwa hilo, lakini vile vile nawatakia mafanikio mema. Leo hii tumesherehekea mwaka mmoja, lakini kwa uwezo wake Allah basi tuje tusherehekee tena hapa robo karne, nusu karne na miaka 10, miaka 100. Nashukuru kwa hilo, lakini vile vile niwapongeze na niwatakie kila la heri. Kwa upande wa habari, Azam TV imejitahidi sana, kwa sababu unajua kwa upande wa Pemba kidogo habari za Pemba zilikuwa watu ni ngumu sana kuzipata kwa wakati. Imekuwa ni kama vile tuseme Azam TV wao ni watu wa breaking news labda kwa Pemba. Unajua ilikuwa tunajipangia habari ya Pemba inafanyika leo, lakini unakuja kuipata katika vyombo vya habari huku vinginevyo ndani ya wiki moja pengine, ambapo inakuwa ishakuwa updated vile habari. Lakini kwa upande huu nahisi Azam TV kama wamelifanikisha hilo, basi wazidi kulifanikisha zaidi, ili habari za Pemba zinapotokezea basi ziweze kuwafikia wananchi wetu kwa wepesi zaidi na kwa haraka, na iwe ni habari ambazo zinapatikana kwa kama ni breaking news, yani siwe mpaka habari imeshakuwa outdated labda kama hiyo.
Naitwa Suleiman Seif Ali, ni wakala mkuu wa Azam TV Pemba. Mkakati wetu mkubwa kwa mwakani ni kuboresha vipindi vizuri na vizuri, kwa sababu kama sasa hivi tumeshaongea na wenzetu wa Jufe kwa ajili ya kupata burudani zao zile za yani lafuzi za Kipemba zaidi. Tuko tunaongea nao na tunaongea na uongozi kule kwa ajili ya kupata mkataba ili kuboresha vile nini. Vile vile napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa baraza la mji Chake Chake kwa ujio wao na kutusupport kwa ajili ya tafrija hii tuloifanya kwa kutimiza mwaka mmoja mgodi wetu huu wa Azam TV. Ndani ya mwaka mmoja, kusema la kweli, tumepata mwitiko mkubwa sana kwa wananchi wa Pemba. Tumejitahidi sana kufikia sehemu kama zile za Chokocho, Kocho, Muambe. Kwa upande wa kaskazini tumefika Wete, na Wete sasa hivi tumeshaweka kituo chingine kidogo kwa ajili ya kupata huduma za repair za ufundi. Kama sasa hivi tuna programu yetu ya Kiwashe. Kwa hiyo programu ya Kiwashe tunatengeza vingamuzi vyote vilikuwa vimeharibika, Wa bure bila malipo yoyote. Kwa hiyo Chake Chake tunatoa huduma hiyo, na vile vile Wete kwa mkoa wa Kaskazini tunatoa huduma hiyo. Tumeshaweka kituo pale, kwa kituo hicho ambacho kitakuwa kinatoa huduma kati ya Jumatatu na Alhamis. Kwa hiyo wananchi wote wa Kaskazini kule Jumatatu na Alhamis watakiwa Wete kule sinema, katika jengo la sinema tuna kituo chetu pale kwa fundi Miki, ambao mafundi wetu wanafika pale kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Kwenye ushindani hatuna wasiwasi. Nadhani Azam TV inajulikana ni kituo kikubwa na huduma zake ni bora, vipindi vyake vizuri, vinaelimisha, vinaburudika. Kwa hilo sisi tunatoa nafasi kwa yoyote anataka kushindana na sisi ashindane tu, kwa sababu sisi tuko vizuri na tumejipanga na tunajiaminisha kwa hilo.